Nafikiri mwalimu Romain Folz kitu ambacho anakosea ni kutumia mfumo ambao yeye anauamini, kumbe sio sifa za wachezaji ambao wako Young Africans. Yawezekana hiyo ndio changamoto ambayo mwalimu mpaka sasa hivi inaendelea kuonekana kwenye kikosi chake cha Yanga, na ndio maana tunaona baadhi ya wachezaji wanashindwa kukopi huo mfumo wa mwalimu, wanacheza hasa vile ambavyo wanafahamu. Mimi naweza nikasema hata yule Pacome Zouzoua anavyocheza ni kwa namna yake yeye mwenyewe, yani style yake ya uchezaji, sio ule mfumo wa mwalimu. Yani ni yeye mwenyewe, ni kama ule mfumo bado unamkataa Pacome. Ukija kina Mudathiri haya, mfumo unakataa. Duke Abuya, mfumo unakataa. Moussa, mfumo unakataa. Kwa hiyo mwalimu anabidi aangalie mfumo ambao utaendana na wachezaji ambao yuko nao pale Young Africans, ili timu ianze kuflow vizuri, timu ianze kupata matokeo na watu wanafurahishwa na mpira ambao unachezwa. Mfumo ambao anautumia utaendelea kuwaumiza wachezaji wa Young Africans, na Yanga inabidi wafanye maamuzi magumu mapema sana kumfukuza Romain Folz. Naona ndio muda sahihi kwake yeye kujiweka kando na klabu ya Young Africans, na Nasreddine Nabi ni mwalimu ambaye namuona anaweza akaijenga Young Africans na ikarudi kwenye ile morali, wachezaji tukaona wanafanya vizuri kama ambavyo walimu wengine ambao wamepita tumeshuhudia wakifanya vizuri. Sio Mbeya City tu. Mimi ndo maana hata jana uliniuliza game ya Mbeya City na Young Africans inaweza ikawa na ugumu kwa kiasi gani. Nilikwambia kwamba naona itakuwa ni ngumu sana, ni kwa sababu mwalimu siona akibadilika. Na kweli mwalimu hajabadilika, naona mambo ni yale yale. Pia kiwanja kinaweza kachangia kuongezea ugumu wa Young Africans kuyapata matokeo, na rekodi za hapo nyuma ambazo zilikuwa zinatokea kati ya Yanga na Mbeya City naona vingeweza kuchagiza mchezo kuwa mgumu sana. Na niliwahi kuzungumza kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Timu namna ambavyo ina flow, ipo siku itakutana na timu ambayo ni bora, na timu bora ambayo imeonekana ni Mbeya City. Nimeheshimu kitu ambacho Mbeya City wamekitoa, ila Young Africans toka nyuma mwalimu Romain Folz alivyokuwa anafundisha ilikuwa inaonekana kwamba ipo siku itakuja kudondosha alama.